Matokeo ndo kama vile ambavyo Watanzania pengine hawakutarajia. Poleni kwanza kwa mchezo mbaya. Mechi umeona?
Ya, ilikuwa mechi ya vipindi viwili tofauti. Wanasema football is a game of two halves. Mpira ni mchezo wa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu ambacho tungeweza kukitumia na kilikuwa kipindi bora kwa timu mbili katika timu tatu zilizoko uwanjani. Timu tatu nikimaanisha sisi wenyeji, wageni wetu Simba na waamuzi. Kipindi cha kwanza kilikuwa bora kwa timu zote tatu. Mostly timu mbili, kwa Simba kilikuwa kizuri sana, lakini kipindi cha pili kikawa kizuri sana kwa Simba, lakini hakikuwa kizuri kwetu na hakikuwa kizuri kidogo kwa waamuzi. Japo walioshinda wamestahili. Kwanza nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ametupatia penati dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penati mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penalty ambayo na pia ilikuwa mara ya mwisho kuipata dhidi ya Yanga 2013. Kwa hiyo Arajiga safari hii amekuwa bora sana na nadhani ni mwamuzi namba moja Tanzania sasa hivi. Lakini Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba moja kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa, alilikataa. Lakini ndo football, na tunawapongeza Simba, walichukua nafasi zao ambazo walizitengeneza kipindi cha pili, walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulivyokuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe na tumeadhibiwa. Football.
Watanzania walikuwa ni matumaini makubwa sana, wakiamini pengine Azam ilikuwa na nafasi kubwa kushinda katika mchezo huu, achilia mbali na mchezo wa Muungano Cup ambao mlipoteza pia, na mchezo huu pia walikupeni matumaini, lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti. Nadhani kipi ambacho kilikuwa kinafanya Watanzania kuwa na matumaini kwenu, lakini imekuwa tofauti?
Ya, kama Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza tunashukuru kwa matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu. Tutafanya vizuri safari ijayo, lakini tuheshimu pia Simba, ni timu kubwa sana. Simba msimu huu peke yake, ukiacha ligi ya Tanzania, wamecheza mashindano makubwa mawili ya Afrika. Walicheza African Football League, wamecheza Champions League. Maana yake mechi kubwa kama hizi zenye upinzani, zenye kuamua kitu, wamekutana nazo nyingi sana. So wao kiwango cha kuhandle ile pressure kwao kilikuwa kikubwa kuliko sisi. Ikatugharimu na wameshinda.
Alizungumza Sayo Lusajo juzi akasema bado mko kwenye malengo yenu.
Sisikii.
Lusajo alisema kwamba bado mnaishi kwenye malengo yenu. Unadhani kupoteza mchezo huu wa leo kunaweza kuwatoa katika malengo yenu nyinyi kama Azam FC?
Hapana, malengo hayaharibiki katika mchezo mmoja. Malengo yanafanyiwa tathmini ya msimu mzima. Ukiangalia trend ya Azam FC katika misimu kama mitano iliyopita, msimu huu umekuwa bora sana. Wakati ligi inahama kutoka timu 18 kwenye ligi na kuingia timu 16 kama tulivyo sasa, hatujawahi kupata alama nyingi kama tulizonazo hadi sasa. Msimu uliopita tulimaliza ligi na alama 59 msimu mzima, yani mechi mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Sasa hivi tunavyoongea bado kuna mechi nyingi mbele, lakini tuna pointi 57. Umeona eh? Ni hatua kubwa sana. Msimu wa nyuma yake kabisa tulimaliza na alama 49. Maana yake utaona kuna progress kubwa sana imepigwa kwenye timu yetu. So tuko kwenye malengo na inshallah tutafanikiwa zaidi ya ambavyo tulikuwa tunawaza.
Zaka, kukosekana kwa namba 9 ya asili kama kwa namba 9 asili ambayo tumezizoea, pengine ambao kuna majeruhi, leo tunaona pale wamecheza namba 9 ambao sio asili, imesababisha kupoteza mchezo.
Hapana, kukosa namba 9 asilia kwenye timu yetu hakuja tugharimu chochote kwenye mchezo huu, kwa sababu tumecheza takriban mwaka 2024 mechi zaidi ya asilimia 80 ya mechi za msimu huu tumecheza, za mwaka huu tumecheza bila striker asilia na tumeshinda, tumefunga magoli mengi sana, tofauti hata kipindi ambacho tulikuwa na striker asilia. Na tumepoteza mchezo wa kwanza huu kwenye ligi, wakati tukiwa na striker asilia tulipoteza michezo miwili. So haiwezi kuwa sababu kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa na striker asilia, tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora kwenye kuamua mechi katika nyakati ambazo tulikuwa tuamue mechi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaiamua mechi mapema zaidi, haikuwa na ni kama mnagombania risasi. Ukiwa nayo wewe usipompiga mwenzako, akipata yeye atakupiga wewe, maisha yameishia hapo.
Ilikuwa inaonekana ni vita kubwa sana ya kuwania nafasi ya pili, achilia mbali na gepu la alama lilopo dhidi ya anayeongoza ubingwa. Tunaweza kusema dhahiri.
Shahiri kwamba nafasi ya pili na kwa ngumu kwenu,
Kwanza nafasi ya pili
sio ya kuwania.
sio kitu cha kuzungumza kwamba tunaonea nafasi ya pili. Unaonaje nafasi ya pili bado mechi 5 mbele? Na huyu aliyoko mbele anakamatika, yani yuko kwenye alama ambazo zinakamatika. Nafasi ya pili inazungumzwa na media. Unajua media inaweza ikapigia chapuo kitu na kikawa. Yaani watu wakakiona kama ndiko hivyo. Sisi tuko hatuwani nafasi ya pili. Sisi tulikuwa tuna push kupata alama nyingi na kumaliza katika nafasi ya juu kadri inavyowezekana. So kwa kipindi hiki cha ligi nafasi ya juu kadri inavyowezekana kwa ligi jinsi ilivyo ni namba 1 na bado ipo. Bado ipo kwa sababu chochote kinaweza kutokea. So haiwezi kusema kwamba tuko kwenye vita nafasi ya pili. No, nafasi ya pili sio vita kubwa sana. Vita ni kumaliza msimu katika nafasi ya juu kadri inavyowezekana.
Maneno ya kucheza ligi
Ya, inawezekana tu kwa sababu si ligi bado ipo. Ligi ipo bado mechi nyingi mbele, chochote kinawezekana. Simba wametufunga, walikuwa na siku nzuri leo. Walikuwa na siku nzuri sana leo, lakini wanaweza kawa na siku mbaya siku nyingine wakapoteza mchezo na sisi tukashinda tukapita. So bado mechi ziko mbele, acha tuone kitakachokuwa.
Shukrani.
Asante sana.